Naam, karibu katika mwendelezo wa kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu, kilichoandikwa na Askofu Mulilege Kameka, Mzee wa Yesu, kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni. Na kumbuka tu kama unahitaji kufika na kupata huduma katika kanisa la Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kufika kwa kufanya mawasiliano kupitia nambari 0757 16 74 11. Na sasa tuendelee na leo tunaangazia utatu uliingiaje katika imani ya Kikristo. Hili ni swali ambalo Wakristo wote tunapaswa kujiuliza. Sasa baada ya mitume wa awali wote kufariki dunia, mgongano ulianza kujitokeza katika mafundisho ya Ukristo. Historia ya kanisa ikaanza kupotea kwa karibu karne moja baada ya matukio yaliyonukuliwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Historia ya kanisa haiko wazi. Mwandishi Jesse Lyman Hulbert katika kitabu cha The Story of the Christian Church anakiita kipindi hicho kuwa ni karne ya vivuli, yani Age of Shadows. Anasema vipindi vyote katika historia ya kanisa, kipindi hicho ni kipindi pekee ambacho tunafahamu machache. Kwa muda wa miaka 50 baada ya kufariki Mtume Paulo, pazia linafunika kanisa ambapo tunashindwa kuona hadi kwenye mwaka 120 baada ya Kristo. Kutokana na maandiko ya mababa wa mwanzo wa kanisa, tunaliona kanisa katika hali mbalimbali tofauti kabisa na lile la nyakati za Mtume Petro. Mtume Petro anashuhudia kwamba wapo manabii wa uongo wanaopindua maandiko matakatifu. Fungua semi, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa wokovu, mkato, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, nukta mkato, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, nukta. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, nukta mkato, na mambo hayo watu wasio na elimu, mkato, wasio imara, mkato, huyapotoa, mkato, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine, mkato, kwa uvunjifu wao wenyewe, funga semi, nukta. Maandiko haya yanasomeka katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 15 na 16. Maagizo ya Yesu kwa mitume wake 11 kabla hajapaa mbinguni yalikuwa waende wahubiri Injili na kuwabatiza watu kwa jina lake. Fungua semi. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkato, mkiwabatiza kwa jina la Baba, mkato, na Mwana, mkato, na Roho Mtakatifu, nukta, funga semi. Mathayo 28 mstari wa 19. Maagizo hayo ya Bwana Yesu kwa wanafunzi wake yalikuwa wazi nao walielewa vizuri, kwani kila alipobatiza kwa jina la Yesu na si vinginevyo. Yesu hakuwaagiza wanafunzi wake kutamka maneno Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wakati wa kubatiza, bali aliwataka wabatize kwa kutaja jina la huyo Baba ambalo ni Yesu mwenyewe. Katika maagizo hayo Yesu analihitimisha kwa kuhakikishia wanafunzi wake kwamba yeye mwenyewe yuko pamoja nao siku zote hata ukamilifu wa dahari. Katika sura za mwanzo tumeona kuwa Yesu ndiye huyo Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu. Aidha, kila baba ana jina lake, hivyo kilichoagizwa hapa ni kubatiza kwa kutaja jina la huyo baba na sio kubatiza kwa kutamka neno baba badala ya jina. Hata wanafunzi wa madarasa ya awali wanapokuwa mbali na wazazi wao wakitaka kuwasiliana nao kwa barua, wanapowaandikia barua baba zao ili ziwafikie, barua hizo huandikwa tu neno baba. Barua hiyo haiwezi kumfikia baba husika. Aidha, katika baadhi ya shule za msingi watoto wanaoandikishwa kuanza darasa la kwanza huulizwa majina ya baba zao. Wanafunzi anayejibu kwamba baba yake anaitwa baba anaonekana bado akili zake hazijakomaa na huenda akarudishwa asiruhusiwe kuanza shule hadi mwaka unaofuata kisha kuwa. Walimu hujiuliza kama mtoto huyo halijui jina la baba yake ataweza vipi kuelewa mafundisho mengine? Hiyo ni sawa na maagizo ya Bwana Yesu ambaye aliagiza litumike jina la huyo baba katika kubatiza. Badala yake baadhi ya watu wanarudia kutamka maneno yale yale yaliyotumiwa na Yesu katika kuagiza. Mitume wa Yesu walibatiza kama walivyoagizwa, na kila walipobatiza kwa jina la Yesu, kwa kuwa yeye ndiye huyo Baba na hakuna mwingine. Mifano michache ndani ya Biblia ambayo mitume walibatiza kwa jina la Yesu. Katika siku ile ya Pentecost, Petro alibatiza watu 3,000 kwa jina la Yesu. Petro akawaambia, tubuni, mkato, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mkato, mpate ondoleo la dhambi zenu, mkato, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Funga semi, nukta. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 inasomeka hivyo.
Siku hiyo ya Pentekosti, wakati Mtume Paulo akitamka hayo, Mathayo aliandika maagizo ya Yesu katika Mathayo sura 28 mstari wa 19. Alikuwa pamoja na wanafunzi wengine wa Yesu 120, lakini hakusimama kumkosoa au kumsahihisha Petro. Aidha, Mtume Paulo ambaye hakuwepo wakati Yesu akitoa maagizo yale kwa mitume wake 11, bali yeye alipewa injili ya Yesu mwenyewe kwa njia ya ufunuo. Miaka mingi baadaye tunamuona naye akibatiza kwa jina la Yesu katika tukio moja la kule Korintho. Tumwangalie Paulo alichokifanya. Fungua semi. Akauliza, je, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Alama ya kuuliza. Wakasema kuwa ubatizo wa Yohana. Nukta. Paulo akasema, mkato, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba. Mkato, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake. Mkato, yani Yesu. Nukta. Waliposikia hayo wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Nukta. Funga semi. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 3 hadi wa 5 panasomeka hivyo. Lakini unaweza kusoma kitabu cha ubatizo kwa jina la Yesu kwa ufafanuzi zaidi. Katika Biblia Takatifu, kipindi chote cha mitume hakuna yeyote aliyebatiza au kubatizwa kwa kutumia maneno Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wote waliobatiza au kubatizwa kwa jina la Yesu, haieleweki walioanzisha utaratibu wa kuyapindua maandiko matakatifu kwa kubatiza kinyume na maagizo ya Yesu walipata wapi ujasiri huo? Lakini huenda wakawa wanamhubiri Yesu mwingine kama anavyosema Mtume Paulo kuwa, fungua semi, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, mkato, au mkipokea roho nyingine msiopokea, mkato, au injili nyingine msioikubali, mkato, mnatenda vema kuvumiliana naye. Nukta. Funga semi. Waraka wa pili wa Korintho sura ya 11 mstari wa 4 pameandikwa hivyo. Ukristo maana yake sio tu kutumia majina yanayoitwa ya Kristo, bali Ukristo ni imani, ni kufuata mfano wa Yesu mwenyewe. Mtume Petro anawaeleza Wakristo kwa kusema, fungua semi, kwa sababu ndiyo mlioitiwa Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, mkato, akawaachia kielelezo, mkato, mfuate nyayo zake. Nukta. Funga semi. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 21 panasomeka hivyo. Aidha, Mkristo halisi ni yule aliye na roho wa Kristo. Maandiko yanasema, fungua semi, lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, nukta mkato, bali muifuata roho. Nukta. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na roho wa Kristo, mkato, huyo si wake. Funga semi. Nukta. Warumi sura ya 8 mstari wa 9 imeandikwa hivyo. Kwa maneno mengine ni kwamba Mkristo ni yule aliye na Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu ndiye Roho wa Kristo. Na ndiyo sababu Mtume Paulo alijiapiza kwamba asingethubutu kutaja neno lolote asilolifanya Kristo. Fungu semi, maana sitathubutu kutaja neno lolote asilotenda Kristo kwa kazi yangu. Mkato, mataifa wapate kutii. Mkato, kwa neno au kwa tendo. Nukta. Funga semi. Warumi sura 15 mstari wa 18. Baada ya karne ya kwanza, mitume wote wa Yesu walikuwa wamekwisha fariki. Pengo hilo lilizibwa haraka na viongozi wa upotoshaji ambao badala ya kuongoza watu kuijua kweli waliwapotosha. Watawala wa Kirumi nao waliendeleza mateso makali kwa wafuasi wa Yesu, walitupwa magerezani, kwenye matundu ya simba, walichomwa moto na wengine kuuawa. Hali hiyo ikawafanya wengi wasalimu amri na kuacha kuikiri ukweli ya kanisa la kweli. Ingawa kuhubiri jina la Yesu kulipigwa marufuku hata wakati wa mitume, lakini baada ya kufa kwao hali hiyo ilizidi. Baada ya mitume kufanya miujiza mingi kwa jina la Yesu na watu wengi kuamini, watawala wa Kirumi na Wayahudi walikubaliana kuwatisha mitume wasihubiri kwa jina la Yesu. Walisema, fungua semi, lakini neno hili lisije likaenea katikati ya watu, mkato, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili, nukta mkato. Wakawaita, mkato, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu, nukta. Funga semi. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 17 na 18 inasomeka hivyo. Pamoja na vitisho walivyovipata, mitume hawakujali wala kuogopa. Waliendelea kuhubiri Injili kwa jina la Yesu hata walipokamatwa tena na tena, hawakuacha kamwe, kwa vile walikuwa na uhakika kuwa Yesu ndiye Mungu. Fungu wa semi, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu, mkato, msifundishe kwa jina hili, alama ya kuuliza, nanyi mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu huyo juu yetu, nukta. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Funga semi, Nukta. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 28 hadi 29 imeandikwa hivyo. Na kwa siku ya leo tunaishia hapo katika kukiangazia kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu. Lakini kumbuka, kama unahitaji kupata huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kuwasiliana kwa kutumia simu namba 0757 167 411. Tutaendelea wakati mwingine.